Sasa hivi viongozi tuliokuwa nao tuwape mashirikiano, na wale ambao hawaendi vizuri tuwaite katika kamati zetu za siasa, tuwaambie mbunge unatuharibia, mwakilishi unatuharibia, ufanye kazi zako. Na mimi nikuhakikishieni wana CCM, wala msiwe na wasiwasi, maana mimi ni mjumbe wa secretariat na mimi ndo natunza mafaili yao hawa, najua anachokifanya asichokifanya. Na kuhakikishieni wana CCM, msipate tabu pale ambapo mambo hayaendi vizuri. CCM chukueni jukumu lenu kuwatumikia wananchi, sawa? Huyo bwana tutakutana kesho kutwa. Na mimi nawaambia wazi kabisa, wabunge, wawakilishi, madiwani wasiotekeleza kazi zao asitarajie 2025 jina lake kurudi kwa Chama cha Mapinduzi. Nasema kinywa kipana wasikie. Sasa waanze kufanya hivi, waanze kufanya hivi, wakamalize panga zote, wahakikisha kabla 2025 mimi mshaniua. Lakini nikiendelea kubaki kuwa mjumbe wa secretariat, tunaangalia performance, utendaji wako kazi, umetekeleza ilani vipi, umekuwa karibu vipi na wananchi. Tumeshachoka wananchi kuwaacha wanyonge. Hatuwezi kuwa na kiongozi anakuja wakati wa kura tu. Shida za wananchi hamuoni. Mwenyekiti huku ndo kuimarisha chama. Na tusio viongozi tunatumika, tunakuwa wabeba mikoba, sio viongozi wa chama. Mimi nimezungumza juzi kwenye clip yangu, mmeona hakuna waziri, hakuna katibu mkuu, hakuna mkurugenzi, hakuna mkuu wa mkoa, hakuna mkuu wa wilaya, hakuna katibu tawala mkubwa kuliko CCM. CCM ndo kubwa kuliko chochote. Na nyinyi lazima mjue, hamuoni katibu tawala wala waziri wala mwakilishi pale kwenye majukwaa, mnapanda nyinyi, mwenyekiti anapanda yeye kuomba kura. Tukishapata ushindi ndo tunamkabidhi Bwana Hussein Mwinyi serikali yetu hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunakukabidhi, tafuta wasaidizi ili kuwatumikia wananchi. CCM oye! Chama ndicho chenye mkataba baina wananchi na nini na serikali yake. Sisi ndo tulokwenda kwa wananchi, tukaambia wananchi tupeni, mkishatupa tutakufanyia moja mbili tatu. Na ndio maana tukaenda kwenye uchaguzi tunakwenda na ilani yetu, kweli si kweli? Sasa isipotekelezwa ilani, tunamweka kwenye mazingira magumu rais, tunaweka mazingira magumu kwenye Chama cha Mapinduzi. Maana masuala mingi nyie mtakuja kuulizwa nyie viongozi, mabalozi, madiwani, wenye viti sijui, au kweli? Haulizwi waziri kule wala katibu mkuu. Katibu mkuu atakwambia mimi mtaalamu niko ofisini. Serikali mnahangaika nyie, na hili mnaona tuko hapa tunapanga mipango ya kuilinda serikali yetu, kweli si kweli? Pana katibu mkuu hapa eh? Naambieni hapa kuna mkurugenzi gani hapa? CCM oye! Sasa mwenyekiti, kulinda chama, kuhakikisha kwanza watendaji wote bwana, huyu mheshimiwa DC na wengine wote wako chini yako kwenye wilaya hii, sawa? Tunataka chama na serikali kiwe kitu. Maanake ni nini? Huyu ndo anaenda kutatua matatizo ya wananchi, chama kinaelekeza, sawa? Sasa mwenyekiti, nimezungumza hapa, kila mtu anasikia kwa upe. Tulinde chama. Kulinda chama maana yake ni hivi: kwanza viongozi tujue majukumu yetu, tuondoe tofauti zetu, tufanye vikao kwa mujibu wa kalenda zetu, lakini pia tuwe tuisimamia serikali yetu. Sisi ofisi kubwa na tunaisimamia kwa kweli. Dr. Mwinyi mpaka mwenyewe anasema da, kila siku tunapeleka taarifa. CCM oye!